JB ambaye ni ambassador wa MP TV. Bwana, kwanza hongera.
Asante sana.
Sawa, naona movie tunazidi kuzipokea tu kila siku, tunazidi kupokea movie.
Kabisa.
Kikubwa
Na sasa hivi kwa shilingi 2000 tu unaweza kuangalia movie zote zilizokuwepo MP TV. Zamani nilikuwa natumia shilingi 5000, 4000 kununua movie moja. Sasa hivi kuna movie zaidi ya 50. Hata tamthilia yangu ya Kiu ya Kisasi sasa iko humu. Episode zote 49 ziko humu. Ilikuwa unapata tabu kuangalia, pengine zimekupita nyingine, sasa hivi unaweza ukaona. Unaweza kuangalia movie moja usipoipenda ukaenda kwenye ya pili kwa hela hiyo uliyotoa. 2000 kwa wiki, elfu tena sio 2000, ni 1999 kwa wiki nzima na 6999 kwa mwezi mzima. Unataka nini tena?
Movie ambazo zishawahi kuja na mkazikataa.
Nyingi tu ambazo hazikukidhi viwango. Hatuweki movie ambazo kwa kweli haziko sawa sawa. Yeah, hatuwezi kupokea.
Sawa. Wewe ni mmoja kati ya waigizaji wa kongwe sana, na sasa hivi tunaona kuna video chafu ambazo zinatambaza wasanii wengi zikiwachafua. Wewe kwa upande wako, ukiwa kama mlezi pia wa wasanii hawa, una ushauri gani kwa wasanii lakini pia Basata?
Tatizo si tu kwa wasanii na kusambaza video chafu. Tatizo pia kwa Watanzania, kwa sababu hizi video watu wanapenda kuziona. Pengine hata wewe nikiangalia katika simu yako naweza nikaikuta hiyo video. Kwa hili nalo ni tatizo. Macho yetu, masikio yetu, akili zetu pia zimekuwa zikipenda kuangalia vitu ambavyo havifai. Kwa hili pia linatakiwa litibiwe. Mashehe, wachungaji, maaskofu wazidi kukemea, lakini na sisi wenyewe pia tubadilike katika mioyo yetu. Tusipende kupenda vitu hivi vichafu. Kwa sababu leo tunazungumzia video ambayo imetrend kwenye mitandao, lakini ukichukua katika simu za watu na kuziangalia ambapo wameweka password, kuna mapicha haya mengi tu mengine ya watu mbalimbali, yapo katika simu. Basi tu simu nyingi siku hizi zinawekwa password. Mimi siwekagi password. Kuna masimu mnawekaga password. Zikifunguliwa zile simu katika kila mtu akinyang'anywa simu zake hapo, zikafunguliwa password, zikaangaliwa vitu vilivyokuwa humo ndani, tutaacha kuzungumzia hiyo trend, tutaanza kuzungumzia hiki kitu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni sisi wenyewe Watanzania, wanadamu, tubadilike mioyo na akili zetu. Tusitamane kuona hivi vitu vichafu. Kwanza ndio tutaponya. Kwa sababu kama watu pia walikuwa hawapendi sana kuona, yani katika mioyo yetu ingekuwa iko safi sana, sidhani hata hiyo video inge trend. Kwa hiyo sisi pia tu we have a problem there. Tujitibu wenyewe kwanza. Jichunguze katika moyo wako hivi sasa hivi unavyoniangalia. Wewe unapenda kuangalia hivi vitu? Na kibaya zaidi, watoto wetu sasa ndio wanarithi hivi vitu kwa sababu wanavikuta kwetu sisi. Kwa hiyo leo tunazungumzia picha ya ile trend ambayo tumeiona, lakini kesho tutazungumzia mapicha mengi ambayo watu watakuwa wanatembea sasa wakiwa utupu hivi, kama tutaweza kutibu sasa. Kwa serikali, sijui bodi ya filamu, sijui Basata itazungumzia katika hizi picha. Lakini sisi wenyewe tunatakiwa tuchukue nafasi kubwa sana ya kutibu mioyo yetu. Mimi ndio kitu ninachoweza kusema hicho.
Sawa sawa. Wewe ni mlezi wa Wema Sepetu katika masuala mazima ya uigizaji. Vipi, ulipata bahati kwa siku ya kwanza tu anaweka video yake ile na kumwambia kwamba Wema, hichi ambacho umekifanya sio?
Na hii mitandao nayo tunaitumia vibaya. Watu wanaitumia kwenye kick. Kwa mfano kama hivi swali lako liloniuliza, mwingine atasema sijui yeye Wema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini usiende ukamfuata ukamwambia mwenyewe? Kwa nini unataka kila kitu mpaka ujulikane wewe umesema kitu gani? That's not good. Tubadilike. Tubadilikeni jamani. Tunaipeleka ili taifa sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Mwingine hata akiweka udongo anatamani apigwe picha kabisa pale. No, it's not like that.
So, asante.
Asante.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sport Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.